Ya hivi karibuni katika baraza la mawaziri serikalini. Hussein ameeleza kuwa katibu katika wizara ya maji Paul Rono hakupaswa kuondolewa kutoka kwa idara hiyo katika mabadiliko hayo yaliyofanyika tarehe 4 mwezi huu wa Oktoba. Aidha, ameongeza kuwa mabadiliko hayo yamekuwa na athari kubwa katika maendeleo ya maeneo kame.
Saa hizi wanataka kutoa PS. Wametoa PS kwa sababu PS waliona kwamba PS anasaidia watu wetu. Ako na mpango ya kusaidia Northern Kenya, North Rift Valley, alikuwa na mpango mzuri, lakini ametolewa kwa sababu moja. Bwana Central wanasema unapeleka pesa zote pale pengine. Sisi tungependa na tungeuliza waziri, tafadhali mwambia President Ruto, His Excellency President Ruto, ya kwamba hiyo mpango alifanya kwetu imetudhuru. Kama ile mtu ako na mpango wa kutusaidia kila saa akitolewa mahali, kwa sababu mahali nyingine wanalalamika na atatusaidia. Tunauliza waziri na tunauliza president, huu jamaa arudishe kwake, tuendelee na mpango tumeanza. Tuko na mpango tumeanza kabambe, mpango mzuri sana. Alikuwa hapa Garissa, ameweka mpaka Modogashe, akatembea kila mahali, akaona shida zetu na alikuwa anatusaidia. Sasa ametolewa, tutaanza na wapi tena?
Hii county, serikali ya county wasione tunanyamaza, hatujui nini inaendelea. Hata waziri anajua nini inaendelea county na haongei, kwa ajili kila kitu iko na wakati yake na wakati yake itafika. Sisi tunataka kusema kama wakaazi wa Garissa, serikali ya kaunti ya Garissa ianze kufanya kazi yao, ndio watu waweze kuona ile pesa ambayo wanapewa na serikali.